Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za Dira ya Wiki. Mjadala kuhusu uhalali wa miungano ya mashoga bado unaendelea kupamba moto. Kwenye uamuzi wa mahakama ya upeo, majaji watatu kati ya watano waliamuru kwamba mashoga wana haki ya kubuni miungano yao. Hata hivyo, majaji wawili waliupinga uamuzi huo na kushikilia kwamba mahusiano au miungano ya wapenzi wa jinsia moja ni kinyume cha sheria na ukiukaji wa maadili na desturi za nchi.
Majaji watano wa mahakama ya upeo wakiongozwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu, Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u, Mohamed Ibrahim na William Ouko walitwikwa jukumu la kuamua uhalali wa miungano ya mashoga. Watatu kati yao ambao ni Philomena Mwilu, Smokin Wanjala na Njoki Ndung'u walihalalisha, huku majaji wengine wawili Mohamed Ibrahim na William Ouko wakipinga kubuniwa kwa miungano ya wapenzi wa jinsia moja kama vile mabasha na wasagaji na kuitaja miungano hiyo kuwa haramu. Majaji hao hasa walielezea kushangazwa na majaji wenzao waliohalalisha miungano hiyo, kwani sheria ya adhabu kwenye katiba ya Kenya ina hiara. Kwenye uamuzi wao, majaji hao wawili walielezea kushangazwa na hatua ya majaji wenzao kuruhusu kuwepo kwa miungano hiyo ili hali vitendo vyote vinavyofungamana na ushoga vimeharamishwa. Majaji watatu waliohalalisha miungano hiyo walilikosoa baraza la kusajili mashirika yasiyokuwa ya serikali kwa kutowaruhusu wahusika kubuni miungano yao, wakisema hatua hiyo ilikuwa ya kubagua. Aidha, majaji hao walisema kwa kuwanyima watu hao kubuni muungano wao ni sawa na kwenda kinyume cha katiba kuhusu uhuru wa kubuni na kuwa mwanachama wa muungano wote ule. Hata hivyo, majaji Mohamed Ibrahim na William Ouko walitofautiana na wenzao kwa kushikilia kwamba vipengee vya 162, 163 na 165 kuhusu kanuni za adhabu kwenye katiba vililipa baraza la mashirika ya raia haki na uhuru wa kukataa kuyasajili makundi hayo ya LGBTQ. Ingawa kipengee cha 36 cha katiba kinatoa haki kwa kila mtu kubuni au kujiunga na muungano wote, majaji waliopinga uamuzi walisema swala la ushoga halimo kwenye fungu hilo la haki za msingi na uhuru wake. Kwenye uamuzi wake, Jaji Mohamed Ibrahim alikariri kwamba licha ya uhuru huo, katiba ya Kenya haikukusudia kuruhusu miungano inayokiuka maadili na desturi za Kenya. Kwa upande wake, Jaji William Ouko alisema haingekuwa haki kwa baraza la mashirika ya raia kuruhusu usajili wa miungano ya mashoga ili hali ushoga umeharamishwa. Aidha, majaji hao walisema haki ya mashoga ina vipimo, hasa ikizingatiwa kwamba ushoga ni kinyume cha sheria za Kenya. Jaji Mohamed Ibrahim hasa alishikilia kwamba katiba ya Kenya inaruhusu tu ndoa kati ya watu wawili wa jinsia tofauti na wala si jinsia moja. Hata hivyo, Jaji Mkuu Martha Koome na Jaji Isaac Lenaola hawakushiriki kwenye kesi hiyo, kwani walikuwa wameshughulikia kesi hiyo walipokuwa wakihudumu katika mahakama kuu na ile ya rufaa. Wakati huo huo, balozi wa Marekani nchini Meg Whitman amepinga madai kwamba serikali ya Marekani inaishinikiza serikali ya Kenya kuruhusu ushoga humo nchini. Shadrack Miti, KTN News.
Na Kenya inakusudia kuiga Uswizi.